Basi nikufahamishe jambo ambalo sasa hivi limekuwa likiwatatiza watu wengi sana, na huku kuna baadhi ya mtandao wa kijamii ikiwemo pia mtandao wa YouTube kwa chaneli ambayo imeweza kutrendi sana, ambayo iliweza kuzua taharuki kwa baadhi ya watazamaji na wanaozidi kufuatilia chanzo na kuweza kujua nini kilichotatiza kupelekea kifo cha aliyekuwa mwigizaji wa tamthilia ya Huba ambaye ni Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Kuna chaneli ya Kusini TV ambayo imeweza kuposti na kuandika chanzo cha kifo chake ilikuwa ameweza kutoa mimba, lakini pia nikufahamishe kwamba huo ni uongo na sio ukweli, na nikufahamishe tu chanzo cha kifo cha marehemu Tesa ama marehemu Grace Mapunda ilikuwa ni pneumonia, ambapo baada ya kuweza kulazwa katika hospitali ya Mwananyamala iliweza kufahamika kwa siku ye moja kabla, ambapo wasanii pamoja pia na madirekta na maproducer ambao waliweza kuthibitisha kauli hiyo kwamba Grace Mapunda alikuwa anasumbuliwa na pneumonia, na hapo unaambiwa hakuweza kuumwa kwa almost zaidi ya kama mwezi mmoja ama wiki mbili, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaamini kwamba labda huenda alilazwa, lakini kufahamisha tu kwamba changamoto ambayo iliweza kumkuta ilikuwa ni ghafla sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasadifu yaliyomo kwamba labda aliweza kutoa mimba, basi nikufahamishe sio kweli na ni jambo ambalo limeweza kutengenezwa na kuzushwa na channel ya Kusini ambayo mpaka sasa hivi imejizolea umaarufu kuweza kuwateka watu kuhusiana pia na ukweli wa kifo cha marehemu Grace Mapunda. Ila kwa chanzo na jambo ambalo limeweza kupelekea kifo cha marehemu Grace Mapunda ni pneumonia katika hospitali ya Mwananyamala, ambapo pia madaktari waliweza kuthibitisha ukweli huo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wamekutana pia na channel ya Kusini TV ambayo imeweza kuposti kuhusiana pia na kutoa mimba kwa Grace Mapunda, sio kweli na ni jambo ambalo pia halihusiki. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment la ukweli upo kama hivyo. Hii ni Hatuboy Media.